Mtu mmoja anayefahamika kwa jina Hamisi Kilea amefariki dunia na wengine 38 kujeruhiwa baada ya daladala aina ya Costa inayofanya safari za Buza Gerezani kugonga kichwa cha treni eneo la Tandika relini saa 3:30 asubuhi. Miongoni mwa majeruhi hao wawili wamewaishwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na hali zao kuwa mbaya, huku wengine wakiendelea kutibiwa katika hospitali ya Temeke.
Tumepata wagonjwa walipata ajali maeneo ya Buza kati ya treni pamoja na daladala, na tumepokea jumla ya majeruhi 39. Kati ya hao 39 wawili ndio walikuwa serious, ambaye mmoja amepata ni head injury na mwingine amepata ni mandibular fracture with open fracture. Kwa hiyo tukaamua hao wawili tuwapeleke Muhimbili, lakini kwa mmoja ambaye alikuwa na open fracture tunategemea tuende naye theater, sio Dar es Salaam, akiwa kwenye maandalizi ya kuenda naye theater. Mmoja amefariki, amekuja akiwa tayari ni marehemu, lakini wengine wote naona wamepata majeraha ya kawaida. Tunategemea kwamba baada ya muda tutawaruhusu kwenda nyumbani. Kati ya hao 39 wanawake ni 13, wanaume ni 26.
Mmoja wa majeruhi na mashuhuda wa ajali hiyo wametoa ushauri kwa serikali.
Nilikuwa nimelala na yaani nilikuwa sijajielewa, nilikuja kujishtuka baada ya ajali kutokea, na baada ya ajali kutokea nimenyanyuliwa, nimepata fahamu nikiwa nimeshatolewa nje.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa naelekea Tandika.
Tandika. Unakaa Buza. Na umeumia wapi?
Nimeumia kwenye mguu.
Tatizo hili linajirudia mara kwa mara. Mara ya kwanza lilikuwa kubwa mwaka 2000 ambapo walikufa watu 11 hapa. Lakini cha kushangaza, kila tukiwaomba watu wa TAZARA watuwekee beria hapa, sisi tunapeleka maneno kupitia kwenye viongozi wetu wa serikali, lakini TAZARA wanapuuza. Ukiangalia kwa hivi sasa hii barabara inapitisha magari mengi mno, watu wakikwepa foleni Nyerere Road wanapita huku.
Mbunge wa jimbo la Temeke Abdalla Mtolea ni miongoni mwa watu waliojitokeza kuwajulia hali majeruhi hao hospitalini.
Pia tumepokea taarifa ya ajali leo asubuhi kwa masikitiko makubwa kwamba pale Tandika ambako barabara inakatiza kwenye reli kumetokea ajali. Daladala iliyokuwa imetokea Buza ikiwa na abiria imegongwa pale. Japokuwa wenyewe wanapenda kusema kwamba gari ndio imegonga treni, lakini ukweli ni kwamba treni imeigonga ile gari na kwenda kuitupa pembeni. Kwa hiyo zaidi ya watu 39 walikuwa wamejeruhiwa pale pale. Kwa hiyo tukawachukua kuwaleta hospitali, na tulipofika hospitali majeruhi mmoja akawa amefariki, lakini wengine wakawa wameendelea kupata matibabu hapa, na wawili tumewapa transfer kuwapeleka Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi. Ukiwasikiliza mashuhuda pale wanakwambia kama treni ingekuwa ipo spidi sana, madhara yangekuwa makubwa zaidi ya haya ambayo yametokea. Kwa hiyo tunashirikiana nao vizuri. Sasa kubwa ni kwa watumiaji wa barabara wenyewe, na wenyewe pia ni lazima wachukue tahadhari kwamba unapokatiza kwenye barabara unapojua kwamba barabara inakatiza kwenye treni, ni sheria pia za usalama barabarani, lazima usimame kwanza ili ujiridhishe kwamba kila upande uko salama, ndio uweze kukatiza.